Wewe nahitaji msaada wako apate kuniongoza, mfalme wa amani. Asante Yesu kwa kutenda ni katika jina Yesu. Amen. Sisi watoto tutaomba hadi Bwana atupatie uamsho. Watoto mna amani? Mna furaha? Amen. Kwanza tapenda kujitambulisha kwa majina yangu. Kwa majina naitwa Joakim Pascal Matias. Namshukuru Mungu aliyenilinda na kufikia siku ya leo. Tutaenda kuangalia maneno ya Mungu. Somo la leo, somo wanaoandika somo andikeni. Somo la leo linasema Mungu Baba hutupatia mahitaji yote watoto wake. Mungu Baba hutupatia mahitaji yetu watoto wake. Bila kupoteza muda, tutasoma kitabu cha Mathayo 7 na mstari wa 7. Nitasoma kama ifuatavyo. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Maneno haya aliyasema Yesu mwenyewe. Akasema tuombe kwa jina lake naye atatutendea kulingana na haja ya mioyo yetu. Kwa hiyo sisi kama watoto tumuombe Mungu atupatie uamsho. Sio uwe uamsho wa jina tu. Taomba Mungu atupatie uamsho. Uwe uamsho wa kiroho, Mungu atupatie uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Uamsho wa nguvu, Mungu atupatie uamsho. Pia wazazi, usiwaache watoto wako nyumbani. Unamwacha analinda nje. Ukitoka nyumbani, njoo na watoto wako kanisani. Kadri wanavyozidi kuja kanisani, kuna maneno wanaingiza kichwani. Kwa hiyo unakuta kama anataka kufanya uovu anasema, mama hicho alikataza. Kwa hiyo unakuta anaacha. Lakini kama hujamfundisha, ndio maana nasikia wengine damu chafu. Kwa hiyo wakati mwingine wazazi unakuta ni wenyewe wana makosa kuacha watoto nyumbani. Kwa hiyo watoto inabidi muwalete kanisani. Maana Mungu anasema tuombe kwake naye atafanya. Kwa hiyo tusimame katika msingi ulio bora, tumuombe Mungu. Maana yeye ndio kimbilio letu. Tafuteni nanyi mtaona. Yaani mtafuteni Bwana. Mtafute. Maana yeye anasema nitafuteni nanyi mtaona. Tutafute, tuombe kwa nguvu, Mungu ataonekana upande wetu. Maana yeye anasema Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Nani aliye juu yetu? Hakuna mwingine tofauti na yeye. Hapa anasema bisheni nanyi mtafunguliwa. Bisheni hodi kwa Bwana naye atawafungulia mahitaji yenu yote. Magonjwa atafungua. Atawabariki na atawalinda siku zenu zote. Yeye kutokana na somo, yeye ni Baba. Nini maana ya Baba? Yeye ni Baba, ni Baba yetu wa mbinguni mwenye upendo kwetu sisi. Mungu ni Baba yetu na pia ana upendo kwetu.
Kwa malazi, kwa chakula, kwa mavazi, hata wanapolala utakuta mtoto analala mahali safi. Kama unampenda unaweza ukamwacha. Kwa hiyo unakuta unamhudumia. Kama leo watoto si unaona walivyopendeza? Amen. Wamevaa nguo mpya. Hapo ni wazazi. Wamewahudumia, wamewahudumia, wamewapa malazi na mavazi wakawanunulia. Chakula si mmefika pale nje. Kwa hiyo unakuta yani sasa hapo baba au mama anampenda mtoto wake hivyo. Sasa kwa Mungu ni zaidi.
Amen. Amen.
Kwa Mungu ni zaidi ya hapo. Kwa Mungu ni zaidi ya hapo. Haya, tunaendelea. Tusome Mathayo 7 na mstari wa 10, Mathayo 7 na mstari wa 9 hadi 11. Mathayo 7 mstari wa 9 hadi 11. Au ukiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwa kuwapa watoto wenu zawadi njema, je, si zaidi ya Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema zaidi wao waombao? Amesema Mungu mwenyewe, kama nyie mnawafanyia watoto hivyo, mnawapa mavazi, mnawapa malazi, je, kwa Mungu si zaidi? Amina. Kwa hiyo wewe mtoto wako alishakuomba, mama naomba samaki, ukampa nyoka. Kwa hiyo mtoto wako kama unampenda huwezi kumfanyia kitu. Kwa hiyo watoto inabidi tusimame tuombe uamsho. Uamsho kweli kweli. Na nyewe wazazi, msiwaache watoto nyumbani, mwalete kanisani. Watoto wajifunze maneno ya Mungu. Si unaona kama leo wamejaa. Ndio hivi Mungu anapenda. Mbinguni wako wanafurahia kuona watoto wanavyoimba hapa. Wewe utamani mtoto wako akiwa anaimba hapa. Inabidi uwe na shauku ya kusema, mtoto mwingine anaimba na mimi wangu mbona. Kwa hiyo watoto wenu msiwaache nyumbani, mwalete kanisani. Tuendelee. Jambo la kufanya sisi watoto wa Mungu. Jambo la kufanya sisi watoto wa Mungu ni kuomba. Sio tu kuomba, eti naomba, ni kuomba kwa imani. Unaomba kwa imani. Kwa hiyo kutokana na kuomba kwa imani tusome Marko 11 na mstari wa 24. 11 na mstari wa 24. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnapokea, nayo yatakuwa yenu. Ukiomba kwa Mungu, yale unayoomba Mungu satasikia na akishayatimiza, sasa itakuwa yako. Kwa hiyo Mungu anasema tuombe, sio eti ni kuomba tu, tuombe, tuombe. Omba kwa imani, tuombe kwa imani, Mungu naye atatenda. Kwa hiyo ukiangalia hapa anasema yale tutakayoomba yatakuwa ya kwetu sisi. Naendelea. Kuomba ni nini? Kuomba ni kujieleza shida na mahitaji yetu kwa Mungu. Yaani kuzieleza zile shida, shida za magonjwa, shida mbalimbali.